Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Wakati michuano ya kombe la dunia inaanza, ilitoka picha ambayo yuko Messi pamoja na Cristiano Ronaldo wamekaa sehemu moja, wanatengeneza tangazo moja hivi, na ilisemekana ni tangazo la pesa ndefu sana ambalo mpiga picha aliyefanikisha kuwapiga hiyo picha alipa pesa ndefu vibaya mno au vibana. So kama nakumbuka vizuri ni kwamba tangia Harmonize alivyoondoka WCB kumekuwa hakuna maelewano mazuri, tofauti na ilivyo kwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ambao mpaka this round wana track ambayo imetoka inafanya vizuri au bwana, lakini Harmonize amekuwa hana maelewano mazuri na Platnumz Diamond, na pengine wamekuwa hawajakutana sehemu moja kwa muda mrefu sana. Lakini miongoni mwa washikaji ambao always wanafanya vizuri sana, King wa R&B, King of Heart, ambaye always yeye ni kipenzi cha watoto wa kike, namaanisha Juma Jux. Yeye ana jambo lake ambayo amepanga kwa kukutanisha washikaji kama tu kila mtu ataridhia. Of course Jux bana, anafanya kuwakutanisha wanyama watatu wenye rebo tatu tofauti. Unajua hapa nazungumzia wanyama wakali ambao ni Bongo Flava kama ambavyo wanapenda kujiita. Of course namaanisha masio wa rebo tatu za muziki nchini, Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz. Bana, na hii huenda wakakutana kwenye uzinduzi wa albamu mpya ya King of Heart ya Jux ambayo wote wamealikwa. Of course utakaofanyika itakuwa leo pale Masaki, na watu wengi wanasubiri kuona nani ambaye atakuja, lakini kwenye mwaliko wa wote Jux kafanya wote waalikwa. Of course kawaalika wote na wote watahudhuria pale Superdome Masaki hapa Dar es Salaam au vibana. So wakali hao wote ni miongoni mwa waalikwa. Fahamu Jux atazindua albamu yake ya pili katika safari yake ya muziki baada ya The Love album iliyotoka mwaka 2019 yenye ngoma 18 ambayo Diamond Platnumz alishiriki katika wimbo mmoja ambao unaitwa Sugua. Lakini this time around ikiwa wote watafika, Rayvanny, Platnumz of course na Harmonize kama ilivyotangazwa, Juma basi atakuwa amefanikiwa na tukio lake litakuwa la kwanza la burudani kukutanisha wakali wao kwa pamoja. Tangia wachane bana, kumekopa na sintofahamu kama huyu atakuwa huyu, huyu atakuwa huyu, lakini hiyo ni kutokana na vile ambavyo watu wanaishi na wamekuwa hawakutani mara kwa mara. Wacha tuendelee kusubiri kipi ambacho kitafanyika. Juma atafanikisha jambo lake au Harmonize au Rayvanny au Diamond, mmoja wapo hatakuja, lakini kama atakuja wote, it's beautiful. Tutaona kitu kimoja kizuri sana kwenye mchakato mzima hichi ambacho amekifanya Juma Jux. Mimi naitwa Siba Tanzania, of course inaitwa tuendelee kuenjoy kwenye story kali zote.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.